Asante. Kwa majina naitwa Shazili Mohamed, ni katibu wa wilaya ya Lindi Vijijini, chama cha wananchi CUF. Wilaya yangu kwanza ina majimbo mawili, jimbo la Mtama na jimbo la Mchinga. Jimbo la Mtama tuna kata 20, lakini jimbo la Mchinga tuna kata 11. Hivyo wilaya yangu ina kata 31. Tuko kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Kuna changamoto ambazo zimejitokeza lakini zinasababishwa kwa maslahi ya baadhi ya viongozi. Kwa mfano, tumepeleka taarifa katika kata kupitia kamati tendaji yangu ya wilaya, tuanze chaguzi na kalenda ya chaguzi ikawa tumetoa. Kilichokuja kujitokeza sasa, mbunge wa jimbo la Mchinga kupitia CUF anaitwa Mheshimiwa Hamidu Hassan Bobali, anachokifanya anapeleka taarifa ambazo za upotoshaji kwamba huu uchaguzi wananchi au wanachama chama chetu washindwe kutunga mkono kwa maslahi yake binafsi. Yeye ni mwenyekiti wa vijana taifa, ni sehemu ya jumuiya, ni sehemu ya mkondo wa chama. Hivyo anatumia fursa hiyo aliyokuwa nayo kuwalaghai wanachama wa chama chetu ili washindwe kuunga mkono jitihada zetu za chama. Lakini ndugu mtangazaji, tukiangalia tuna chaguzi za serikali za mitaa na vijiji, na sheria imesema wazi mgombea atakiwa adhaminiwe na chama cha siasa. Leo katika matawi kwenye kata nafasi zao za uongozi zimeshafika kikomo toka mwaka jana 2018. Hivyo hata sisi wenyewe ikifika mwezi wa 5 mwaka huu tumeshamaliza muda wetu kwa miaka 5. Hivyo mpaka hivi sasa tawi ambalo halijafanya chaguzi maana yake hakuna uongozi kwa mujibu wa katiba yetu ya CUF. Hivyo basi zikitokea chaguzi za serikali maana yake nini? Chama tutapata fursa ya kusimamisha mgombea. Hivyo tutashindwa kuwatetea wananchi kupitia taasisi yetu. Hivyo ningependa kutoa wito kwa wanachama ndani ya wilaya yangu wazipuuze taarifa za Mheshimiwa Bobali. Yeye ni mbunge, tunamweleza tu afanye kazi za serikali, awatumikie wananchi wake katika jimbo, lakini asikwepe majukumu yake ya kuwatumikia wananchi wake akajiingiza katika mgogoro ambao haumuhusu. Uchaguzi ni sehemu ya sisi viongozi, ndio wenye mamlaka kusimamia chaguzi, viongozi wa chama. Yeye ni kiongozi wa serikali, yeye ni mbunge tu. Akiwa mbunge anaweza akapangiwa majukumu kwa mujibu wa katiba yetu ya CUF na kamati yangu tendaji ya wilaya kwamba fanya kazi moja, fanya kazi hii, fanya kazi hii. Sasa asikimbilie kazi ambayo sio ya kwake. Yeye tunaona kwenye jimbo la Mchinga ambalo jimbo analoliongoza changamoto zimekuwa nyingi, haonekani kwenye jimbo, atekeleze wajibu wake kama mbunge. Sasa tunamtaka arudi jimboni awatumikie wananchi ambao walimchagua bila kuangalia itikadi za vyama vyao. Kwa hiyo atakavyoingilia mgogoro wa CUF na akaacha kutekeleza wajibu wake, kuna watu ambao CCM walimchagua hawatendei haki, lakini kuna watu hawana vyama walimchagua hawatendei haki. Kwa hiyo tunachomtaka yeye kama mbunge arudi jimboni kufanya kazi za kiserikali, aachane na shughuli za kichama. Viongozi wapo, msemaji wetu wa chama kwa mujibu wa katiba ngazi ya wilaya ni mwenyekiti wa wilaya. Kama kuna tatizo katika mfumo wa uchaguzi, yeye anaweza kutoa taarifa ndani ya wilaya yake, lakini ni uchaguzi ambao kwa mujibu wa katiba yetu, sio kwa mujibu wa matakwa ya mwenyekiti wa chama taifa au katibu mkuu. Chama chetu kinaongozwa kwa katiba na katiba inasema kila baada ya miaka 5 ni uchaguzi. Hivyo tulifanya chaguzi za matawi na kata 2013 mpaka 2018 tunatakiwa tumalize chaguzi za matawi leo 2019. Maana yake nini? Hatuna viongozi wa matawi wala kata kwa kata ambazo hazijafanya uchaguzi. Kwa hiyo vijana wenzangu, wanachama wenzangu, cha msingi wamalizie chaguzi kwenye maeneo yetu, hatimaye tupate viongozi wa kuweza kuwasainia fomu wale wanaotaka nafasi za uwakilishi za kiserikali. Ni hivyo tu ndugu mtangazaji, asante sana.
Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.